Tuambie ni kipi hasa kilichosababisha ukamtoa Grace Chacha kwenye nyumba ambayo anadai ni ya kwake?
Mimi kwa jina langu ninaitwa Neema Godwin Mlai, ni mke wa Frenki Wilbard Urio. Kilichosababisha sisi tumtoe Chacha kwenye nyumba yetu ni kwa sababu Grace Chacha alikuwa hana mamlaka ya kuendelea kukaa kwenye ile nyumba kwa sababu kesi zake zilikuwa zimekwisha kumalizika mahakamani na hukumu ilikuwa imeshatoka kwamba arudishe nyumba. Na sisi tulimwandikia notisi tukiwa na wakili na akapelekewa notisi akasaini, lakini akawa amegoma kutoka. Na notisi ilikuwa inasema kabisa kwamba kama atagoma kutoka mabroka koti ndo watakaomtoa. Kwa hiyo ndio kazi iliyofanyika kwake.
Ilikuwaje Grace akaa kwenye ile nyumba?
Grace alikuja kwenye nyumba kama mpangaji na baadaye alivyokaa akawa amegoma kulipa kodi, akaanza kujitengenezea ushahidi kwamba na yeye ni mke mwenzangu. Baadaye tulivyofuata kodi kwenye nyumba, tulivyofika pale kuuliza mikataba, akasema yeye sio mpangaji, aliletwa kama mke. Tulivyoenda kwa mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji akamuita kituoni. Alivyokuja pale akawa ametoa maneno ya kashfa na kutukashfu, na baadaye akatupeleka kituo cha polisi tukawekwa ndani Police Central. Baadaye tukatoka kwa zamana. Tulivyotoka tukarudishwa, tukaambiwa kwamba tuende turudi kwa mwenyekiti. Mwenyekiti akaambiwa kwamba aende akaendelee na shauri. Baada ya shauri kuisha, kabla ya shauri kuisha, Chacha akatuletea nakala za mahakamani na kuanza kuitwa mahakama ya Naboishu. Baada ya hapo tukaenda mahakama ya Naboishu, kesi ikaendeshwa ikaisha, yeye akawa mshindi. Tukarudi tukakata rufaa mahakama ya wilaya. Mahakama ya wilaya nako wakaendesha kesi, wakili aliyopewa kesi akaendesha kihuni, akampa pia nani Chacha pia akashinda. Lakini tulivyokata tena nani kurudisha mahakama kuu, ndipo tulipopata ushindi na nani zake mbili, hukumu zake mbili kutupwa nje, kukosa ushahidi, maana mashahidi alikuwa amebushi na walikuwa hawajaapa mahakamani. Kwa hiyo hicho ndicho kilichotupa sisi ushindi, kushinda kwa sababu kesi ile ilikuwa ni ya kutengenezwa na alikuwa hana vyeti vyovyote vinavyomuonyesha kwamba yeye ni mke wa ndoa wa Mr. Urio.
Ilikuwaje yeye akaanza kukaa kwenye ile nyumba na ilikuwa ni mwaka gani?
Kwenye nyumba alianza kuingia mwaka 2016. Aliingia mwaka 2016, sikumbuki vizuri tarehe, lakini ndio kipindi alichoingia. Lakini mimi wakati ninaenda kwenye nyumba ilikuwa ni 2019 mwishoni, ambapo ndio nilianza kudai dokumenti za upangaji wake na akakataa, na tulivyopelekana kwa mwenyekiti wa kijiji ndipo aliposema kwamba yeye alikuwa ni mke wa mzee Urio. Na ndipo
Hapa amesema alikuwa ni mke wa Urio, lakini wewe kwa kipindi chote hicho kwa nini yeye tangu 2016 mpaka 2019 wewe hujawahi kufika kwenye ile nyumba kwa ajili ya kukusanya kodi?
kwenye nyumba zile kodi zilikuwaga ni ada za watoto za shule, na aliyekuwa anasimamia ada za watoto za shule ni mume wangu. Kwa hiyo 2019 baada ya kuona wanafunzi wanarudishwa nyumbani alafu hamna ada, nikawa nimepata shida, nikamuuliza mume wangu kwa nini watoto wanarudi nyumbani hawana ada? Akasema kuna mama ameng'ang'ania kwenye nyumba hataki kutoa kodi. Ndipo akaniambia hebu nenda ukaangalie, kuna room mbili ziko pale, kuna self mbili ziko pale za kupangisha, lakini kila tukituma dalali anamfukuza huyo mama, anamfukuza. Ndipo na sisi tukaenda kwenye nyumba, tulikuwa watu watatu, wamama watatu, wamama wa mimi na wamama wawili. Tulipofika pale kweli watoto wake wakasema hizi nyumba hazipangishwi, sisi tunaishi wenyewe. Ndipo nikawaambia kama nyumba hazipangishwi basi inabidi kesho mniandalie dokumenti za kulipia mnazolipia. Ndipo nikaenda kwa mwenyekiti wa kijiji na mwenyekiti wa kijiji akamwandikia barua ya kuitwa wito la baraza kwenye kitongoji pale. Wakati tukiwa kwenye kitongoji pale kwenye kikao cha kwanza ndipo tulipokuja kukamatwa pale na maskari kupelekwa Central. Tulivyofika Central kwenye kujieleza, tukaongea na RPC wa pale kipindi hicho, akamrudishia mwenyekiti lile shauri kwamba akaendelee nalo. Tulivyorudi kuja kuendelea na shauri la mwenyekiti, akaendelea kutoa kashfa. Mwishoni mwenyekiti alivyoona kwamba haelewani na yeye, akatutolea sasa hizo hati za mahakamani kwamba tunaitwa mahakamani shauri. Kwa hiyo tuliendelea kwenda kwenye shauri mpaka lilipoisha hiyo 2022 mwezi wa 6 ndio tulimaliza hilo shauri.
Labda mlivyomaliza ile shauri alikata rufaa kwenye hiyo kwanza?
Tulivyomaliza shauri, shauri lilitupiliwa mbali Kwamba kama ana shauri la msingi la kuendelea na hiyo kesi akaanze mahakama ya mwanzo kwa utaratibu unaostahili. Kwa hiyo alivyokuja alikimbia mahakama ya Inaboishu na kufungua tena lile faili, na sisi tulifata pale mahakama ya Inaboishu, lakini hakuwahi kutokea mahakama ya Inaboishu, hakuja. Tulienda mahakamani kama mara tatu, wito aliitwa kama mara tatu, akawa yeye ahudhurii, lakini mara ya nne hakimu wa mahakama ya Inaboishu ndiye aliyetoa, ndipo hiyo siku mara ya nne alifika, ambayo ni tarehe 12 ya mwezi huu wa 10, ambao alitoa shauri mwenyewe mahakamani, akasema hili shauri la talaka na mgawanyo wa mali sitaendelea nalo tena, limeshanichosha, kwa hiyo sina haja tena na hiyo kesi. Na mahakama ya Inaboishu ndio waliokuwa wamemwekea dhamana ya kuendelea kukaa pale kwa kupitia hilo shauri. Kwa hiyo baada ya shauri kuvunjika pale na kulisaini kwamba yeye hataendelea nalo, ndipo tulipochukua mabroka koti kupitia notice ambazo tulikuwa tumeshamsevia, wakaweza kufanya kumuondoa kwenye nyumba.
Na nyie mmemtoa siku gani kama unakumbuka?
Tarehe 12 hiyo hiyo alivyomaliza kusaini kesi pale kwamba hana tena kesi na sisi, ndio alivyotolewa ndani mida ya saa 9 mchana.
Umezungumza ukasema kwamba mume wako alikupa go ahead ya kwenda kushughulikia ile swala la nyumba. Kwa hivi sasa yeye yuko wapi?
Mume wangu yuko Nairobi, ndio. Lakini mimi nimepewa power of attorney ya kuweza kukusanya makusanyo yote ya nyumba zote na kusimamia mali zote za familia.
Kwa ajili ya kuhakikisha kwamba familia mnazitunza, watoto na watunza.
Ndio, na kuwatunza watoto ili waweze kusoma na kazi zingine ziweze kuendelea za kifamilia. Chumba kimoja cha kulala na seble, jiko na choo. Kwa hiyo ziko hivyo mara nne. Na anakaa yeye peke yake zote na amewafukuza wapangaji wote. Kwa hiyo kitu ambacho kinatusababishia hasara, kila nyumba ilikuwa inakodishwa shilingi 150,000, mara nne ni 600,000 kwa mwezi. Kwa maana hiyo ameipotezea familia ya Urio mamilioni ya pesa ambayo hatujui sisi mpaka sasa hivi kwamba tutalipwa na nani. Na huyo mama tunavyojua mpaka sasa hivi hapa Arusha hana kitu chochote, hana mali yoyote isiyohamishika, wala ni tunaendelea kuteseka na kesi, familia tunateseka na hatujui hatima yetu. Ndio kama hivyo tumemtoa, amerudishwa tena ndani, amerudi tena ndani yeye kwa nguvu. Kwa hiyo familia imefika mahali ambapo kwa kweli tumekuwa ni hatuelewi.
Kwa mzee hajawahi kukuambia kwamba ni mke mwenzako?
Hapana, hapana kabisa.
Kabisa.
Na kama angekuwa ni mke mwenzangu basi angeonyesha cheti chochote kinachomuonyesha, hata mtoto hana na huyo mzee.
Hajachuma mali na mzee.
Hapana. Mi mali zote ninazozisimamia ni mimi peke yangu niliyezisimamia, nilikuwa ninazichuma. Tumejenga nyumba zote, nilikuwa ni mimi msimamizi. Hata watu wa mtaa pale wanajua kabisa ile nyumba mimi ndio niliyekuwa nachota maji na mimi ndio niliyejenga, hata fundi aliyejenga ni mimi niliyempa hiyo oda. Na vijana wote waliokuwa wanajenga pale mimi ndio nilikuwa nawasimamia na kuwalipa. Hata waliochota maji pia mimi ndio nilikuwa nawalipa.
Kwa hiyo una neno gani kwa mama huyo ambaye amesema ni mke mwenzio kwenye nyumba ile?
Huyo mama mimi simtambui wala familia haimtambui. Na kwa sababu huyo mama anaye familia yake aliyoiacha huko kwao Mgumu, tunaomba tu serikali itusaidie kumrudisha huyo mama kwenye familia yake, kwa sababu hata hao watoto wanaozunguka nao huko akisema kwamba watoto wanateseka, hawa watoto sio wa mzee Urio, sio wa mzee Frank Urio, ni watoto ambao wana baba yake na wana familia yao huko Mgumu. Baada ya kumtoa nilikuja tarehe, ilikuwa siku ya Jumapili, ilikuwa tarehe ngapi? Jumapili mchana nikiwa nyumbani, ilikuwa kama tarehe 16 kama sijakosea. Nikiwa nyumbani mchana nilikuja kukamatwa pale na maaskari wakidai kwamba tumeiba milioni 27 kwenye nyumba wakati mabroka koti walivyotoa vitu nje. Hiyo kitu walivyokuja hawakunionyesha hati yoyote wala kitambulisho chochote, na nilikuja kukamatwa na maaskari wanaume na walinizalilisha, wakanipiga, vile vile wakaingia ndani kwangu wakawa wanatoa movie video nyumba nzima, wamechukua video mpaka nje mazingira yote na kumkabidhi huyo mama, ambayo hiyo movie ndio anaendelea kutembea nayo. Na tulivyopelekwa Central niliwekwa ndani nikanyimwa dhamana, lakini baadaye sana watu wangu waliendelea kupaza sauti, ndipo nikaja nikapewa dhamana usiku kama saa 3 ya usiku. Then nilivyorudi nyumbani kesho yake asubuhi nikaenda polisi pale nikahojiwa na akasema Nikamwambia maelezo yangu nilishaandika, lakini nilipigwa sana juzi. Akaniambia wewe unataka kusema kwamba ulipigwa, aliyekupiga na nani? Nikamwambia maskari wale wa kiume walikuja wakawa wananisukuma na bunduki na kukoki risasi wakitishia hata kijana wangu, wakampitisha ndani kwa ajili ya kuchukua nani video. Akaniambia wewe unataka kutuletea shida. Akaniambia nenda nyumbani, kakae nyumbani, usije tena hapa kituoni mpaka tutakapokuita. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nasubiria wito wa kuitwa kwenda kujibu hiyo kesi ya milioni 27.
Polisi alieleza kama nani kwamba ni mtu wa namna gani, kwamba hela zilizotolewa ni mtu, ni mpangaji, alijitambulisha kama nani alivyoenda polisi?
Polisi alijitambulisha kama mpangaji na alipeleka hati ya mkataba wetu mmoja hivi. Kwa hiyo akasema ni mpangaji na amefanyiwa uhuni kutolewa, hajapewa ile miezi mitatu ambayo inatakiwa apewe kama hana hela, na baadaye miezi mitatu mingine, na akishindwa alikuwa anatakiwa eti tukamtafutie nyumba ndio tumuhamishe. Lakini pale polisi mimi niliwaonyesha hii hati ambayo alikuwa anang'ang'ania kwamba yeye ni mke na anahitaji mali zigawanywe. Ndio. Polisi wakawa wanasema hilo la mke na kwamba kesi za talaka wao hawajaambiwa, wameambiwa ni mpangaji amefanyiwa vurugu.